Majadiliano yetu na Ask Brian, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Bedsiter FM.
Naam.
Sasa naomba ukue karibu. Ask Brian, kama unanisikia vizuri, unanipata?
Ngachokolo wa Bedsiter FM, nakupata.
Unanipata vizuri?
Nakupata dhahiri.
Utasalimia mwenzangu pale Emmanuel Kirui.
Naam, Ask Brian.
Kirui, how are you?
I'm good, how are you?
Mimi niko salama sana.
Naam.
Siasa, biashara hapa na pale.
Kabisa.
Yeah.
Sasa tuko na maswali kidogo kuhusu siasa za Maasai Mara.
Feel free, feel free.
Naomba tu tupe mtazamo wako kuhusiana na hii siasa ya Maasai Mara ya sasa hivi.
Siasa ya Maasai Mara ya mwaka wa 2026.
Hata utupee kuanzia 2024 ile ya Chemwile na Ogosi.
Or maybe to start, wacha tuanzie pale 2022 maybe.
Naam.
Because there is a lot of similarity between 2022 and 2026 politics.
Yes.
If you see the theme, unajua kila siasa lazima ikuwe na theme.
Kabisa.
Na theme this time round ni ile ukijaribu kuangalia ni kama the larger Nilot group and the Bantu group are in two separate groups.
Yes.
Ambao wanapigania kwa uongozi wa hii shule, chuo kikuu Maasai Mara University.
Naam.
And the driving force was the Kamba people and occupied a lot of our business premises by then.
Naam.
When you look at the similarity, inakuonyesha kuwa even in 2026 the Kamba people are also owning most of the businesses around the school and the school canteens.
Naam.
And the one reason was for the Nilot group to pave a way for their re-entry, waingie tena pale.
Nilotes waingie huko ndani.
Waingie ndani tena.
Naam.
Unajua politics is about who gets what, when and how.
Yeah, interest.
Interest, yeah, sure. So ukijaribu kuangalia hii ya 2026, Kambas on the one way, Luo, Kalenjins are on the other side.
Naam.
And when you try to look at it, Luos are trying to make a re-entry into Kambas politics after being away for around 2-3 years.
Naam.
Ukiangalia pia mwaka wa 2022 pia the Luo people walikuwa out for a matter of time.
Naam.
Ambao walikujanga kutoa the then President Motava.
Naam.
Ukiangalia leo hii pia president wa hii shule ni Mkamba, ambaye ni Mwema.
Naam.
By then the card was a Luo, but now the card is a Kalenjin.
Kalenjin.
Kalenjin. So ukiangalia mtazamo ni hii ni mambo imeishi kukua. Emmanuel.
Yes, nakusikiza.
Oh, unanisikiza? Yeah.
Naam.
So ukiangalia mtazamo hii ni mambo imeishi kukua na imejirudia tena.
Naam.
So I expect a different style and a ring group and reorganization between the opponent camp, which is the Fire Coalition.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia lineup ya 2022 na lineup ya 2026 haziachani kwa umbali.
Ziko tu the same.
Ziko tu the same. The only difference is that the Ngema community were in CLM and the Luhya community were in Supreme by then.
Naam.
Saa hii Ngema wako Fire, nao Waluhya wako Power.
Naam.
So ukiangalia huu mtazamo, it calls for a different carding so that ile push yenye ilikuwa 2022 na hii push yenye iko 2026 at least ku strengthen mrengo wa Fire.
Naam. Kwa hivyo unajaribu kumaanisha hii siasa za Maasai Mara zinaathiriwa na ukabila?
Ni ukabila, ni ukabila. You know, our African politics is ethnic based.
Naam.
It all depends on how many people, how many tribes are you able to pull up together?
Lakini kwa mtazamo wangu nikishaangalia mrengo wa Fire uko mbali zaidi na mlengo wa Power.
Unamaanisha nini ukisema iko mbali?
Mrengo wa Fire ushachukua serikali.
Kivipi?
Nguvu wanayo. Ukiangalia what the political muscles features zote wako nazo, they have many communities with them, they have money, they have connection, they have everything needed to win any political seat.
Naam. Kwa hivyo nimekuwa nikiona nini kura za maoni ile polls.
Yeah.
Kumaanisha unasema sijui zingine ni za uongo ama ni ukweli.
Wewe kura ya maoni ambayo umeona latest umeiona lini? Ya hivi leo asubuhi imetoa Fire wakiwa 60%, Power wakiwa 40%.
Mimi nimeona tu ya presidential candidates.
Yeah. Okay.
Sijaona ya nini, so presidential candidates naona Boniface Kipngetich ako na 46% akifuatwa na Robert Maiyo na 41%.
Victor Mitema.
Sijaona ya Victor Mitema, but nimeona Victor Mitema alikuwa ile ya juzi kabla ya Robert Maiyo.
Yeah. Alikuwa na 24%,
Alikuwa na 232 votes Kipngetich, alafu Victor Mitema ako na 92 votes.
which translates to more than 30%. Huh?
Yeah.
30% plus 41%.
Lakini unajua
Are these people not in the same coalition?
which people?
Both Mitema and Maiyo.
Oh, so they are, yes.
So when you try to get the comparison from the two sides, a 31 plus a 41, it gives you a total of 72.
Yes. Yes.
So my projection comes around 65 with their combo.
So kumaanisha tunaweza chukua watu wa power pia toward zao, wale walikuwa wanafaa presidential, alafu wakuwe na nini zao.
Yes. It is applicable. It is applicable. It is very much applicable because in the previous polls, I have seen Imran with 4%. I have seen Otuba with around 12. So, Adoki, when you want these sums all together, it is not giving you a total of 11%.
Yes.
Yeah.
Acha tu tungoje tuone Congress wataamua nini.
Comrades washa make decision. Na decision kuu ya Comrades ni kuwa mrengo wa Fire usha win election. Ngachoko lo wa Bedsiter FM unataka kuinterfere na mawazo ya Comrades?
Hapana, sisi tu tunauliza.
Sisi tunauliza, tuko neutral baba yangu, mimi sina jambo, ndio maana tumekupigia.
Wewe tu kuwa tayari, serikali ya Fire inakuja, serikali ya Fire inaenda kuform the next government, serikali ya Fire inaangalia maslahi yote ya wana Comrades, serikali ya Fire is the only
Alafu
student centered government.
hapo jana nini serikali imevunjiliwa, si ndio?
Yeah.
Tukaona, nilipata video fulani ilikuwa inatembea.
Yes. Yes.
Sijui unasema aje kuhusu hiyo video?
Siasa ya 2026 na siasa ya 2024 ambayo ilikuwa ya Chemwile na Ngozi na ambayo hii kwa saa hii iko between Boniface Kipngetich na Robert Bayo, Victor Mitema.
Naam.
It is very polarized. Huh?
Naam.
And when you see the politics being polarized, it tells you both camps have closer or slightly closer followings.
Naam.
Huh?
Naam.
Because kama ingekuwa Power ni wanyonge, hawangekuwa na watu wanaweza match wale wa Fire na wangekimbizwa kwenda mbio.
Naam. Na nikuulize, mbona Victor Mitema alitemwa nje tena?
Victor Mitema hajatemwa nje bana. Let us get our math right. Huh?
Sisi tunaambiwa Robert Maiyo ndio presidential candidate.
Not unless you see it coming from the Central Committee of the Fire Coalition.
Kwa
Hizo zingine ni panganga na propaganda tu.
hivyo mnasema nani ni presidential candidate?
Sio candidate wenyu jamani.
Presidential candidate wa Fire atatangazwa hivi leo.
Mbona hiyo Robert, yeah, Robert Maiyo ni propaganda?
Na mnatangaza ingine propaganda.
It is not a matter of propaganda. You know, when in political marketing, you need to catch up attention of every voter, every shareholder involved in the politics, and you need to create some attention so that the coalition or the party get the required attention from the populace.
Naam.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa nina swali kwamba kidogo mlikuwa mnaona kwamba mnapoteza laini ndiposa mkaingia propaganda, ndugu yangu.
Bwana Ngachokolo, I also tend to think that Robert Maiyo is as well equal to the task.
Yes.
Peter
Okay.
Yeah.
Mitema is equal to the task.
Yeah.
So however the coalition sees better for him to lead for the Fire Coalition,
Naam.
Yeah.
then we should bestow the crown on the sole precise candidate.
Kwa hivyo ni leo,
Hii leo lazima tupee wafuasi wetu pendwa wa Fire, wafuasi wetu pendwa wa kuleta change katika chuo kikuu cha Maasai Mara. Lazima tuwapee flag bearer.
lakini wewe ni mtu uko na exclusive mingi, so tuambie ni nani?
Yeah, tuambie taarifa chini ya carpet jamani.
One thing that I cannot do, there are things that are not in my capacity. I'm not a spokesperson of the Fire Coalition, so I cannot stretch the...
Chini ya carpet, chini ya carpet jamani, chini ya carpet.
Hapana bana.
We ni big wig huko ndani.
We ni big week huko ndani.
Unataka mimi niwekwe majembe leo? Unajua kuna vita ya majembe. Unataka mimi niwekwe majembe na wafuasi wetu wa Fire?
Challenge. Sawa sawa ndugu yangu.
Lakini tupe sasa unaambia nini comrades kwa swali ya mwisho?
The only comrade centered coalition is the Fire Coalition, and tunawatakia kila la heri tarehe 10 mwezi wa Februari.
Naam.
Wajitokeze kwa wingi sana kupigia delegates ambao wako katika mrengo wa Fire kura zao, na wakuwe very sure kuwa the Fire government will
Naam. Naam. Yes.
and must protect their interests at a personal comrade level, and the Maasai Mara University will see a better part of student representation that is different from the previous student administrations.
Okay. Okay.
Yeah.
Asante sana Ask Brian.
Nashukuru sana ndugu yangu Bwana Emmanuel na Gach Okolo, Bedsiter FM.
Karibu sana.
Tuendelee kutia bidii, tuendelee kufanya mambo vilivyo.
Haya.
Sawa sawa. Na usiongee sana kwa nyumba, toka nje bwana.
Na pia
Unajua kazi yangu wewe, kazi yangu ni ya pale tu mtandaoni, piga tu shughuli kwa mtandao. Sisi watu wa mtandao bana.
Haya, asante sana kwa kujiunga nasi.
Na karibu.
tukikuhitaji tutakupigia tena ndugu yangu.
Any other time, Bedsiter FM.
Sawa sawa, asante.
Okay.
Haya. Basi huyo amekuwa Ask Brian, mchambuzi mkubwa wa siasa.
Na mwanabiashara mkubwa.
Pia ni wafaya. Kumbe ni wafaya.
Kumbe ni wa fire. Na yeye ni big wig pale fire.
Sawa kabisa sana.
Ask Brian ni mtu anaweza type kitu na your political career imeisha hivyo.
Imeisha. Sawa sawa.
Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda.
Twajivunia sana